Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Ashatu Kijaji amesema moto uliozuka katika hifadhi ya msitu wa mazingira asilia ya Mlima Hanang' mkoani Manyara unailazimisha serikali kuongeza nguvu ya matumizi ya teknolojia ya kisasa katika kuudhibiti moto huo ambao unaendelea kusambaa kwa kasi. Akizungumza mara baada ya kufika wilayani humo na kukagua athari zilizotokana na moto huo, amesema licha ya jitihada kubwa zilizofanywa kuudhibiti, bado kasi yake ni kubwa. Na kutokana na changamoto hiyo, amesema serikali iko mbioni kupeleka vifaa vya kisasa ili kuuzuia usienee kuharibu eneo kubwa zaidi la msitu huo wa asili. Moto huo ambao ulizuka Disemba 3 mwaka huu na kuharibu sehemu kubwa ya hifadhi hiyo ya mazingira asilia ya Mlima Hanang' unafanana tarehe na mwezi yalipotokea maafa katika mlima huo ya maporomoko ya tope, mawe na magogo katika mlima huo ambayo yalisababisha vifo vya watu 89, kujeruhi wengine 116 na watu wakikosa makazi. Kwa mujibu wa waziri huyo, hadi sasa moto huo tayari umeteketeza ekari 228.5 na bado unaendelea.
Tunao vijana 387 mpaka sasa walioko kazini wakiendelea kutatua changamoto hii ambayo tumeipata. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimepata bahati asubuhi ya leo mida ya saa 4 nilipita juu kuangalia hali ya moto inavyoendelea kwenye mlima wetu huu, kwenye hifadhi hii. Ni wazi moto bado upo unaendelea kuwaka, lakini mmeifanya kazi nzuri ya kudhibiti huku chini. Kwa kule juu moto ambako tumeuona unaendelea kuwaka unaelekea kileleni, sisi kama serikali tumeibeba jambo hili kwa nguvu kubwa, lakini kwa umuhimu mkubwa, kwa sababu ya umuhimu wa mlima wetu kwa maisha yetu sisi wa Tanzania na hasa wananchi wa Hanang' na mkoa mzima wa Manyara. Tunatambua mlima huu ndio uliobeba vyanzo vya maji kwa ajili ya halmashauri yetu ya wilaya ya Hanang' na majirani zake. Kwa hiyo sisi kama serikali na hasa Wizara ya Maliasili na Utalii tumelibeba kwa uzito wake na tupo nanyi hapa kuhakikisha changamoto hii inafikia mwisho. Tunaendelea kuwasiliana na ofisi ya Waziri Mkuu, uratibu, sera na Bunge ambao ndio wanaturatibu na wanaratibu utekelezaji na utendaji wa serikali yetu, na tayari vifaa vimeanza kuja. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kuambie tu kwamba mpaka kufika saa 11 jioni tutakuwa tumepokea drone moja ili iweze kwenda kutupigia picha kule juu na tujue moto unavyokwenda, tuone kwa uhalisia tukiwa hapa, lakini tuone moto ule unavyosafiri kule juu. Na pia tayari tumewasiliana na ofisi ya Waziri Mkuu kuona sasa ni jinsi gani tunaweza kupata teknolojia, vifaa vingine ambavyo vitaweza kutuwezesha kuuzima ule moto kutokea kule juu ulikofika. Sisi wananchi na vijana wetu ambao tuko hapa tumeifanya kazi yetu kwa huku ambako tumeweza kupafikia, na sasa hivi Mheshimiwa DC, ni kuombe sana sana, kwa sababu moto ule umeshafika kule kileleni, umeanza kushuka. Niombe sasa vijana wetu pia tuzunguke, twende kwenye kijiji cha pili. Nimepata taarifa tayari timu umeshaituma, lakini tuongezee nguvu ili tukatengenezee mkuza kati ya msitu wetu huu pamoja na kijiji chetu, ili moto huu usiweze kugusa makazi ya wananchi wetu, tusiweze kuwaumiza wananchi wetu kwenye makazi yao au hata maisha yao kupotea kwa sababu ya changamoto hii tuliyoipata. Wakati huo tunaendelea kufuatilia tupate helikopta itakayokuja sasa kuzima huu moto kutoka kule juu. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwatia moyo vijana wetu ambao mnaendelea na kazi hii nzuri tangu tarehe 3 ya mwezi huu wa 12 mpaka leo mmeendelea kupambana. Serikali yenu iko na nyinyi. Nawaletea salamu za Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, yuko na nyinyi, amenielekeza nije kusema nanyi, niwatie moyo. Anatambua kazi yenu nzuri mnayoifanya, endeleeni kuifanya kwa ajili ya taifa letu.
Mbunge wa jimbo hilo Asia Halamga pamoja na wananchi wametoa maoni yao.
Serikali ya wilaya imefanya kazi kwa ukubwa wake, na hapa nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa wilaya Hanang' kwa namna ambavyo wameweza kushirikiana na serikali ili kuweza kusaidia kuuzima moto huu. Lakini wakati huu ni kipindi cha kiangazi, wote tunaona, na majani mengi yamekauka na upepo ni mkali kuelekea kipindi cha msimu wa mvua. Kwa hiyo moto unakuwa kwa kasi.
Kuliko nguvu ambayo tuko nayo sisi wananchi.
Naitwa Filibert Bayo, ni mwananchi wa wilaya ya Hanang'. Mlima huu ni muhimu sana katika ekolojia kwa sababu mlima huu unasaidia vyanzo vya maji katika vijiji vinavyozunguka mlima husika, lakini vile vile mlima huu ni kivutio cha utalii. Kama unavyoona, mlima una mandhari nzuri ambayo inawasaidia watalii kufika na kuweza kufurahia ikolojia ya eneo hili. Tutahakikisha kuwa tunapambana na swala au janga hili la moto kikamilifu kuhakikisha kuwa mlima huu unaendelea kuwa salama.
Kutoka Hanang' mkoani Manyara, mimi ni John Walter.